Ire mowachonegi niya, Ung'eyo ni ruodhi duto mag piny tiyo gi jogi gi thuon, kendo jogo man gi loch kendo ma jogo man gi loch nigi teko kuom joma gitiyo. Kuomu to ok en kamano. To ka ng'ato kuomu dwaro bedo gi duong', to nyaka obed jatichu. Kendo ka ng'ato kuomu dwaro bedo jatendu, to nyaka obed misumba ji duto. Nikech kata Wuod Dhano bende ne ok obiro mondo ji otine, to nobiro mana ni mondo oti ni ji, kendo mondo ochiw ngimane owargo ji mang'eny. Mad ne Nyasaye gwedhi e somo e nying Yesu. Song number 145 ka waduto wawer gi teko ka wapakogo Nyasaye. Wauru malo. Yesu jakwath madieri. Chorus wadhi.
Yesu jakwath madieri, oluongou tinde, mondo udonj e kute, to nurwakwe maber. Biuru joma dongo, biuru nyithindo, donjuru e kul mar Yesu, to en jakwath maber. Oluongowa nikech oherowa, un jomorwenyo biuru ira, ochungo koritowa gi kinda, Yesu jakwadhwa maler. Yesu jakwath madieri, nochiwo ngimane, oluongo jomorwenyo mondo gibi ire. Returu ae ketho, Yesu owachonu. Donjuru e kul mar Yesu, to en jakwath maber. Oluongowa nikech oherowa, un jomorwenyo biuru ira, ochungo koritowa gi kinda, Yesu jakwadhwa maler. Wadeko to wafuwo, Satani e piny ka, kotemo mako rombe, odwaro negogi. Yesu jakwath madieri, oluongou koro. Donjuru e kul mar Yesu, to en jakwath maber. Oluongowa nikech oherowa, un jomorwenyo biuru ira, ochungo koritowa gi kinda, Yesu jakwadhwa maler.
Wayie ni in e jakwadhwa maler. Mano kaka chunywa opaki kendo ogoni erokamano. Ei, Nyasachwa e Nyasaye malich matamre gi nono. Koro lor mondo iwuo kodwa kitiyo gi pasta mondo en kik nene, in kik ne winje, en kik owuo, to in mondo iwuo. Ei, Nyasachwa lor mondo iwuo kodwa. E Nyasaye malich miwuoro. Ne kaka isetimonwa tim ng'wono e kambini. Koro lor mondo iwuo kodwa ka waduokore piny moloyo, to in ema iwinji e weche duto e nying Ruoth Yesu. Amen.
Kasto miwa mic mayalo maber wadhigo. Kete gigi nyalo
Ushuhuda wangu kwa neema aliyonionyesha Bwana Yesu kujitoa kwake, akaacha utukufu wake, akashuka chini na mauti, ili mimi niliyestahili kifo, kwa neema nipate kupona. Akaacha utukufu wake, akashuka chini na mauti, ili mimi niliyestahili kifo, kwa neema nipate kupona. Maana siwezi nyamaza, matendo nitajulikana, mienendo na tabia yangu ifanane na Mwokozi Yesu, nitatembea kama Yesu, mavazi yangu kama Yesu, hata mimi kama Yesu, maneno yangu kama Yesu, niwe mwana wake kweli. Maana siwezi nyamaza, matendo nitajulikana, mienendo na tabia yangu ifanane na Mwokozi Yesu, nitatembea kama Yesu, mavazi yangu kama Yesu, hata mimi kama Yesu, maneno yangu kama Yesu, niwe mwana wake kweli. Dhambi ikamtenganisha mwanadamu na Muumba wake, kwa upendo na huruma zake Yesu akajitoa maisha ili tupate pona tukimwamini Bwana Yesu, bali sio kwa matendo yetu sisi tuweze kuokolewa. Ili tupate pona tukimwamini Bwana Yesu, bali sio kwa matendo yetu sisi tuweze kuokolewa. Maana siwezi nyamaza, matendo nitajulikana, mienendo na tabia yangu ifanane na Mwokozi Yesu, nitatembea kama Yesu, mavazi yangu kama Yesu, hata mimi kama Yesu, maneno yangu kama Yesu, niwe mwana wake kweli. Maana siwezi nyamaza, matendo nitajulikana, mienendo na tabia yangu ifanane na Mwokozi Yesu, nitatembea kama Yesu, mavazi yangu kama Yesu, hata mimi kama Yesu, maneno yangu kama Yesu, niwe mwana wake kweli. Maana siwezi nyamaza, matendo nitajulikana, mienendo na tabia yangu ifanane na Mwokozi Yesu, nitatembea kama Yesu, mavazi yangu kama Yesu, hata mimi kama Yesu, maneno yangu kama Yesu, niwe mwana wake kweli. Maana siwezi nyamaza, matendo nitajulikana, mienendo na tabia yangu ifanane na Mwokozi Yesu, nitatembea kama Yesu, mavazi yangu kama Yesu, hata mimi kama Yesu, maneno yangu kama Yesu, niwe mwana wake kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana wa Sabato.
Yienauru achak ataro matin.
Hebu nianze kinyume kidogo,
Kago erokamano ne migawo mar publishing mwatieko sani.
nikishukuru idara ya vitabu.
Kendo jok mogolo kata siling Nyasaye mad gwedhu nying Yesu.
Wale ambao wamejitolea, Mungu awabariki.
Agombo mondo aluong jakwath kata achiw this present ne kanisa officially.
Ningependa kuita mchungaji kuja tupatieni kitabu hiki
Nikech ma en mich ma ochiw ne kanisa.
kwa sababu ni zawadi kwa kanisa.
Wawacho nang'o?
Amen.
God bless you.
Thank you, thank you.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you, church.
Amen.
Go uru, go uru. Go uru.
Gen gi simbe matiyo gi polesa.
Amen. Thank you. Amen. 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 Thank you. Amen.
Asante sana.
Erokamano.
Asante.
Alemo ahinya mondo Nyasaye owuoth kodwa e okang'ni
Naomba kwamba Mungu atembee nasi katika hatua hii,
kendo kuom dakika matin modong' wanyal tiyo godo maber.
na kwa muda mfupi hii tutumie vyema.
Arwako ji duto ma ok walem godo e kanisa mar Adwen.
Na wakaribisha wote wasio Adventista.
Machiegni uru kendo machiegni uru.
Karibuni tena, karibuni sana.
Nabedo janeno jumbe ariyo mokalo
Nilishuhudia wiki mbili nyuma
ka ayalo e kiche moro
alikuwa anahubiri katika makambi fulani
to ne wayalo e but kanisa moro mar jo-Vosh.
karibu na kanisa la Bosch.
Vosh of Salvation and Healing Church.
Vosh. Yes.
Awi maber nok ang'eyo ni gin e chokruok mang'eny.
Sikujua kwamba walihudhuria.
To chieng' Sabato katimo luong
Siku ya Sabato mwito ukitolewa,
to ne gichiwore dhano madhi 30
watu kama 30 wakajitoa
mondo onyal batisgi.
ili wabatizwe
Ne gichiwore nyaka askofu kata bishop margi.
pamoja na bishop wao,
Mano e district miluongo ni Liulo.
district ya Liulo.
Koro nabedo pastor manobatisogi.
Pastor aliwafanyia ubatizo
To askofu maduong' mar kanisa mane jakanyo
na askofu wao mkuu
nochungo to declare kowacho ni building mar kanisa ni koro amiyo Adwen.
akasema kwamba building ya kanisa lao amekabidhi kanisa la Kiadventista,
Nikech kanisa Adwen nokare kod mare kaka ot.
kwa sababu ilikuwa ni karibu sana na kanisa hilo.
To koni lo nie nyinge koro iloko aloka direct.
Wakasema wafanye succession ya plot na transfer ikafanyiwa.
Ne waneno lwet Nyasaye. Kendo kawuono gin jo-Adventista kuom ndalo jumbe ariyo.
Tumeona mkono wa Mungu. Wiki mbili wamekuwa Waadventista.
Wabi abiya mondo wapuonjre tie Nyasaye to ka Nyasaye owuoyo wago okang'.
Njooni tujifunze miguuni pa Mungu, akinena basi tufanye hatua.
Bende ago erokamano ne jonyuol monyuolo nyithindo.
Pia na wapongeza wazazi.
Aneno ka kanisa ma wayalie sani ni nigi dongo ndalo mabiro.
Naona kanisa letu litakuwa
Nikech aneno ka joma tindo ng'eny.
usoni, kwa sababu watu wadogo ni wengi.
Abiro somo ni kik utam nyithindo biro ir Kristo.
Hebu niwaeleze kwamba msiwakataze watoto kuja kwa Kristo.
Mosetegno wami Yesu mondo mi onyal kawo Yesu.
Wale ambao wamekomaa tuwapatie Yesu wamchukue.
Yiena lem kaeto ayal.
Hebu niombe alafu tuendelee na mahubiri.
Apako nyingi Nyasaye mar nyalo kuom yie mondo ibedie kaeto iluongwa mondo wachung e mbeleni. Magi gin nyithindi, abende an ng'ati, to kik iyie an awuo kodgi ka ok in e nying Yesu ma Jawar.
Amen.
Wasomo e Biblos kawuono e buk mar Mariko 10 wes 43.
Leo tunasoma katika Marko 10 mstari wa 43.
En lemba ahinya ni kama chake thuoloni tem ijiwre ajiwa kik iyie nindo kawi kowachako.
Ni ombi langu kwamba leo usije ukasinzia katika mkutano.
Obed lembi mondo mi Nyasaye onyal yie wa cooperate ka wadhi mbele.
Nawe pia iwe ombi lako kwamba uweze kusogea nasi tuende pamoja.
E kanisa moro ma ok adwa luongo nyinge,
Kanisa ambalo sitaki kulitaja,
oyudo mremiyo moro ma hike nie diere.
amepata mtu fulani ama mshirika wa ambao ni mwaka wa kati,
Miyo ni hike dhi 45 50.
miaka karibu 45, 50.
To miyo ni aneno ka pile ka pile omondo kanisa.
Huyu mama kila mara anakuja kanisani mapema,
Nikech ma ne en kanisa mar town maduong'.
kwa sababu ilikuwa kanisa ndani ya jiji,
Ji mang'eny samoro ok nyal yangi.
wengi pamoja pengine hawawezi kujulikana.
Koro miyo ni ne biro kanisa okinyi kod okinyi.
Kila mara asubuhi huyu mama yuhudhuria kanisani.
To Nonyalo biro ka obiro gi gari to ji ne ok ong'eyo ni en gi gari.
Pengine alikuwa anakuja na gari, lakini watu hawakujua yuko na gari.
To ndalo mang'eny ji be ne ok ong'eyo kit tich manotimo.
Mara nyingi watu hawakuelewa anafanya kazi gani.
Kare ne en maneja maduong' mar kampuni.
Kumbe alikuwa meneja mkubwa katika kampuni fulani.
Ne en bilionea.
Alikuwa mtu wa bilionea.
To gima ne surprise ji mang'eny mane nene,
Lakini cha ajabu, cha kushangaza,
pile ka pile kobiro to okawo ywech,
kila mara akija anachukua fagio,
oyweyo kanisa maler kokwongo ne jodikones.
anafagia kanisa akiwatangulia wadikonesi.
Taneno ka jodikones moko biro mangimagi ni diere matin,
Mashemasi wengine wakikuja ambao wako na umri wa kati,
ne ginyalo ng'iye ma gin bende gichak giore ni koro tim maka bende.
pengine wanamwangalia kidharau na kumtuma,
Di mang'eny ne ginyalo ore to odhi gi ng'wech matin.
na anakimbia akitumwa, anaenda kwa mwendo,
Luoko choo nonyalo dhi mondo oluoki.
anasafisha choo,
Bende kama welo ne bedie kaka Sabato nodhi moywe mesa be maler.
anaweza kutandaza mahali wageni wanakaa, inakaa safi.
Kaeto miyo moro ma ngimane nie diere kata ni piny matin,
Na mama fulani ambayo maisha yake yuko katikati akasema hivi, mama, nimekuona kanisani hapa mara nyingi, karibu miezi 6 hivi, lakini hatukutambui.
kobiro to wacho niya, mama, asebedo kaneni e kanisa wa ka mang'eny ma ok tin ne dweche 6, to ok wang'eyo nonro mari. Aseneno kido ma in godo en kido maber.
Nimeona tabia yako ni njema,
Yie mondo ikaw nambana.
hebu chukua namba yangu,
Abiro neno ane kaka ndiki.
nitaona jinsi ya kukuajiri, kwa sababu naona umejinyenyekea.
Nikech aneno kiduokori piny. Kaeto mama ni nokawo, nochiwo nambane ne mama ma ngimane nie diere.
Huyu mama akapeana namba kwa huyu ambaye yuko katikati kimaisha.
Koro kosechiwo nambane,
Anapopeana namba,
taneno ka mama ni be kone ni okay, kasemiyi to an be wami mara.
naye pia akapeana namba yake kwa mwingine.
To kaka norwako gik machalo rags kata lewni motigo,
Na nguo zake za kuchakaa alivaa sio vyema sana, na ile kujinyenyekea,
gi duokruok piny mane en godo, nodhi mondo oyaw gari.
akaenda kufungua gari lake.
To mama ni nok ong'eyo ni ma gache, mama mane miye namba.
Huyu mama wa kupeana namba hakujua kwamba ni gari lake.
Mama mane chiwo namba ne mokwongo
Yule ambaye alipeana namba yake ya kwanza
ne nigi gari moro mar kothechne.
alikuwa na kigari tu,
To ka mama ni okone ni okay, timona ber ami namba na,
na mwingine yule mama akamwambia, hebu nikupatie nambari yangu.
to en ok osomo.
Yeye hakusoma namba.
To kodhi e gache, nitiere geche miidho gi geche midonjo.
Alipokwenda kwa gari lake, kuna magari ambayo unapanda na mwingine unaingia.
Ne en kit gari mar ang'onglo
Ni gari kubwa ambayo ni gari ya mamilioni.
ming'iewo millions. Ok ang'eyo ni inyalo luongogi kaka Hummer,
Sijui kama ni Hummer, pengine niite Prado, lakini ilikuwa ni gari.
ok ang'eyo ni en Prado, but ne en gari ma nengone ni malo. To nodhi to yawo gache.
Akaenda na kufunga gari lake.
Ka ja gari ma kothechle mar CC, iluongo ni C 15 cc.
Huyu mwenye gari wa 15 au 16 cc, gari dogo dogo hivi, gari kama hizi zetu, kama Probox.
Ung'e kaka iluongo gi? Aina magwa ma kothechle, koso? Ochalo Probox kama. Koro kogolo moywayo dhoot mar gache bende, to miyo mano osechiwo namba ne cha nochako sweat.
Alipofungua lango la gari, mama ambaye alitangulia kupeana namba akaanza kutokwa na jasho.
To penjo ni mam toki,
Akamuuliza, hili ni gari lako?
to kone ni ma mara,
Akasema, sawa, ni langu, ningependa kukupatia namba.
adwa mondo akonyi gi namba ni. Kade momiye, to kosomo to neno ni maneja mar kambi maduong'.
Akampatia kadi. Alipoangalia kadi akapata kumbe ni manager ya kambi kubwa.
Mama ni nochako kwayo ng'uono mama mane ngimane ni piny.
Huyu mama akaanza kuomba msamaha, akasema kwamba pole, na mbona umejishusha hivi ili wewe ndio ufagie na utengeneze choo?
To wacho ni mos, to karang'o miduokori piny kama? Mondo in ema iywechi kendo iywe choke. Siri mane ma in godo?
Ni siri gani uko nayo?
To mama ni nokone niya, ni onge wach, ng'ama okela nyaka kama chopeni, momiyo anyalo tiyo ne ji ka yweyo chope,
Huyu mama akamweleza, hamna neno, aliyenileta hadi nifike hapa, ambayo naweza kutumika kufagia, ni Mungu wa ushindi.
en Nyasaye mar joloyo. We awach ni ng'at Nyasaye, duong' ok bi abiya kuom ji.
Hebu nikueleze mwana wa Mungu, ukuu haiji tu kwa watu, hata hapa mjini.
Actually, kata e gweng'u kanyo, kidwa bedo maduong',
Ukitaka kuwa mtu mkuu, usije ukatembea juu ya maji.
we wuoth e wi pi. Kidwa bedo maduong', we Bedo special.
Ukitaka kuwa mkuu, Usije ukawa special.
Kidwa bedo maduong', tine ji.
Ukitaka ukuu, watumikie kwa watu.
Topic mara kawuono wacho ni
Yaani neno kuu langu leo,
greatness in service.
bedo ng'ama ng'ongo e tich.
Nyasaye ogwedhi.
Amina.
Greatness in service.
Ng'ongo e tich.
Ing'eyo Yesu kowuoyo kod jopuonjrene,
Yesu aliponena na wanafunzi,
to oneno jopuonjrene magombo mondo mi obed joma dongo.
anaona wale ambao wanatamani kuwa wakuu.
Koro e wes 43 ma en chuny wach, nikech an kawuono koka adonjo e climax,
Mstari wa 43, kwa sababu ni leo ninaenda katika kilele.
mana timo ka te e background.
Yote ilikuwa tu ni ya chini chini, mwanzo mwanzo.
Yesu ni kono jopuonjrene,
Yesu anawaeleza wanafunzi wake,
ka ng'ato kuomu dwaro bedo maduong',
yeyote akitaka ukuu
to nyaka obed jatich ji.
lazima awe mtumishi wa wote.
We awachnu, ji madongo moseloso historia
Wacha niwaeleze, wale wakuu wa kutengeneza historia
gin ji mane samoro goyo ne ji wuoche rangi.
ni watu ambao pengine walikuwa wanafanyia watu rangi,
Ji madongo ma kawuono inyalo luong ni dongo,
watu ambao siku hizi wako na majina makuu,
ne ok gi identify e ute jomoko.
hawakutoka katika familia ya wenye mali.
King'iyo piny mwadakie ni, ji madongo mosebedo ji
Katika ulimwengu wetu, wale wakuu ambao wamekuwa watu
gin ji manoyie mondo kik migi titles none gidog piny,
ni watu ambao hawakukubali majina makuu
mondo gitim ne ji tije matindo tindo.
ili wafanye kazi tu dogo dogo kwa wengine.
Moko nodwa mal ne ji,
Wengine walifanya kazi wa vibarua,
moko nowuotho e ute ji ka ng'wono ute,
wengine waliwazuru watu wakitengeneza nyumba, lakini Mungu akawaweka watu.
to Nyasaye oketo gi ji. Anyalo paro e ngimana kaka jayalo,
Naweza angalia katika maisha yangu,
ka wuonwa nonindo chon e higa 86,
babake alikufa mwaka wa 86.
to mondo mi ngimawa ne bedi,
Ili maisha yao yakawe,
minwa ne nyalo mako amal,
mama alikuwa anaenda vibarua,
to ogolowa nyithinde chiegni 9, an nyathi mar auchiel,
anawatoa watoto wake 9,
to wadhi wado puodho ngima,
wanaenda wakafanya kazi katika shamba,
to in return gima ne inyalo miyowa en cham mar bel mwadok chamo ot.
lakini kwa malipo ni mtama wanapatiwa
Mondo mi ne wasom, en ni ne nyaka wanuo classes moko ok nikech waming',
ili wasome. Sio kwamba wapite warudie madarasa, lakini wanafanya hivyo kwa sababu
to ne wanyalo nuoyo mondo mi Nyasaye ne yie yutnwa kod grade ma samoro wayudo nikech pesa ne onge.
wanarudia kwa sababu ya kukosa hela.
Awuoyo kuom tiyo ne ji.
Nasema nafundisha juu ya kuwatumikia kwa watu, kunyenyekea kwa watu ili tutumike.
Awuoyo kuom dok piny mondo mi wati ne joka dhano. So kawuono kang'iyo kane wamako amal,
Leo tukiwa tunashika vibarua,
tafwenyo ni koro ayombo amal,
nikagundua kwamba leo nimepita kibarua, na hata nikipita kibarua, Yesu anasema
to kata yombo amal, to Yesu to wacho niya, kapod idwaro bedo maduong',
ukiwa unataka kuwa mkuu
okondo ma ji yudo e skul nikech somo,
na mishahara ambao watu wanapata kwa sababu ya kusoma,
ndalo ma ji tieko mang'eny nikech experience.
siku nyingi ambao watu wanatumika kwa kupata ujuzi
We awach ni gik madongo mwasomo kawuono,
makuu ambayo tumepata kwa sababu ya masomo, siri kwamba tusiziweke juu, hebu ziweke kando ili Mungu atangulie.
siri en ni kik mano yie bed malo. Ket gigo tenge mondo Nyasaye otel. So mae buk ma e wach ma Yesu wacho,
Hii ndio jambo Yesu anasema kwamba kama mtu kati yenu anataka kuwa mkuu, afanyie watu kazi.
ka ng'ato kuomu dwaro bedo gi duong', to ti ne ji. Ere kaka itiyo ne ji?
Watatumika vipi?
Mondo wati ne ji, jotelo wetena, nyaka wago okang' kaka missionaries
Ili tumike kwa watu, lazima tufanye hatua kama mishonari, ili tupige hatua kubwa ya kuingia ndani ya Injili.
mar goyo step maduong' mar donjo e ji. Nochuno Yesu mondo mi okang' kokang' manowuotho e ngimane, nonyal donjo e ji manigi pek.
Ikamlazimu Yesu afanye kila hatua ambaye anatembea katika maisha yake, waingilie watu.
Nonyalo donjo e jotuo mondo jotuo obed mangima.
Anaweza kufika kwa wagonjwa ili wagonjwa wapone.
E Mariko kanyo afwenyo ni dhako moro ma iye ochwer kuom Higni 12.
Mariko nikagundua Mama fulani ambaye alitokwa damu kwa miaka 12.
Miyo no Mariko report
Mariko anatoa ripoti,
ni kanomulo riak law Yesu
alipoguza pindo la vazi la Yesu akapata uhai.
to noyudo ngima. To nitiere gimoro ma special in that chapter maparo ni onego awach.
Na kuna kitu special ambayo nikuambie, huyu mama ambaye alitokwa damu
Mama ni ma iye ochwer kuom higni 12.
kwa miaka 12, kila mara anatembea akitamani usaidizi, kila mara anatembea kwa aibu kubwa, kwa sababu alikuwa anatokwa na damu, kwamba alikuwa anatoa uvundo, hamna wa kumkalia karibu.
Pile ka pile nowuotho kogombo ng'ama ne nyalo konye. Pile ka pile nowuotho gi wich kuot mathoth nikech remo ne wuok kuome. Actually nodung'. Onge ng'ama ne nyalo gombo bedo kode machiegni. To chieng'ni kowinjo ni Yesu ma jakony ji kalo, noriyore mondo odhi machiegni kod Yesu.
Lakini siku hii akisikia Yesu ambaye anawasaidia watu kupita, alijileta ili akuje karibu na Yesu.
E thuolo moriyore ni, Yesu nong'eyo.
Wakati anajileta, Yesu alijua.
Bible commentators wacho niya, ni thuolo mane Yesu dhi yo kama mamano nitiere,
Wale wasemaji wa Biblia wanasema kwamba wakati Yesu alielekea kwa yule mama,
Yesu nodhi kanyo nikech noseneno ng'ama dwaro tichne.
alikwenda kwa sababu alijua kuna mtu wa kumhitaji.
Ne ok orito mondo obed kama special.
Hakutulia kusubiri,
To Yesu nobedo misumba modhi kama dhako cha nitiere.
bali yeye akawa yule wa kumtumikia, akaenda kwa yule mama.
To ndiko wacho niya, ni gi yo ka ng'eye, mama ni notemo riyore.
Maandiko yanasema kwa kinyuma nyuma, huyu mama alijileta.
Be ahero moko ma Biblos wacho niya, ni ji machalo Petro,
Na wale commentators wanasema kwamba wale wengine kama Petero, pengine wakisikia uvundo wa yule mama,
samoro ka ne giwinjo dung' mar dhakoni, to ne giwacho ni to ng'ama dung'no?
akasema kwamba huyu mtu harufu mbaya ni nani?
Ne ok ging'eyo ni nitiere jatich ji ma en Yesu
Hawakujua kwamba kuna mtu mtumishi Yesu ambaye anataka kugusa yule ambaye anatoa harufu.
madwa mulo ng'at madung' e diergi. Kaeto mamani osoyo lwete, to komulo riak law Yesu, to Yesu wacho niya, nitiere ng'ato mula.
Huyu mama akapeleka mkono na kugusa vazi la Yesu. Yesu akasema kuna mtu amenigusa.
To Petro kone ni gimiwachono en obvious.
Petero akamwambia kile ambacho unasema ni kitu obvious.
Ji mang'eny nyalo muli ka, nikech kae ji opong' mang'eny.
Wengi wanaweza kukugusa kwa sababu watu wametuzingira.
Ok wanyal specify ng'at momuli.
Hatuwezi kutambua yule ambaye amekugusa.
To Yesu wacho ni,
Yesu anasema hapana, najua kunaye aliyenigusa.
ang'eyo nitie ng'ato momula. We awach matin kama.
Hebu niseme kidogo tu.
Ing'eyo ni kata mana e kanisa, ji mang'eny nyalo biro mondo omul Yesu.
Unajua hata kanisani wengi waweza kuja kumgusa Yesu.
Leaders can come who are very talented.
Viongozi wanaweza kuja, waswahili wanaweza kuja.
Jolemo nyalo biro mondo olem. We kuom mama ne tafwenyo ni nok obiro abira for formality.
Kwa mama nagundua hakujua tu, hakuja tu, bali anajua kwamba kuna muuguzi ambaye anaweza kumgusa.
To nobiro kong'eyo ni jatich ji nitie mane nyalo miye ngima. Kaeto mama ne identify herself.
Huyu anajitambulisha mama kwamba ni mimi nimekugusa, lakini mtumishi wa watu Yesu anamweleza dhambi zako zisamehewe, nenda umepona.
An ema muli. To jatich ji ma Yesu kone niya, richoni mondo oweni, dhiyo ingima. Awuoyo kuom Yesu ma jatich ji.
Naongea juu ya Yesu ambaye ni mtumishi wa wote.
Kanoyudo joma kech chamo,
Alipopata wale wa kushinda njaa akawalisha, na wale wa kushinda njaa kwa takriban watu 5,000 akachukua samaki pamoja na sima akawalisha.
to jogi nomiyo chiemo. Kanoyudo joma kech chamo maromo 5,000, nogwedho rech kod kuon, ne gichiemo. Awuoyo kuom tiyo ne ji mamiyo ng'ato bedo maduong'.
Kutumika kwa watu ambayo inaleta ukuu.
Nyasaye owuon ema nobedo jatich ji mokwongo e Muma Machon kata Old Testament.
Mungu mwenyewe alikuwa mtumishi wa watu katika Agano la Kale.
Nagombo ni wakuny matut e buk mar Wuok
Hebu tuchimbue kindani
mondo wafweny steps ma Nyasaye okawo
ili tuone hatua Mungu amechukua akatumike kwa wanadamu.
mondo oti ne joka dhano. Sigana matin monego wang'e
Hadithi fupi ili tupate kwamba Israeli ambaye ni mwana wa Mungu aliishi Misri
ni Israel ma en nyathi Nyasaye nodak e piny mar Misri kuom higni 416.
kwa miaka 416.
E higni go te, Jo-Israel nokalo chandruok,
Kwa miaka hayo yote Waisraeli walipitia shida, walipitia mazito, walikuwa wanalazimishwa kufanya kazi, wanafanya kazi pasipo kulipwa.
ne gikalo pek, ne inyalo chunogi gi tich, ne gitiyo to ok chulgi. Biblos wacho ni e thuolo mane gitiyo to ok chulgi,
Biblia inasema wakati unafanya kazi bila kulipwa, yaani kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 7, maandiko yanasema mtu anisomee
mane Wuok 3 verse 7, Ndiko wacho niya, ka ng'ato konya yudo to kanyasomo. Wacho weche adek mane Nyasaye otimo.
maneno matatu Mungu alifanya.
Thank you, Nyasaye.
Owacho niya, bang'e Nyasaye nowachone
Right.
Right.
Aseneno ratiro kaka joga thagore e piny Misri.
Aha.
Asewinjo ywakgi ka giywakna ni mondo aresgi gia e lwet joma chunogi gi tich matek.
Aha.
Adier, ang'eyo chandruokgi.
Amen. Wawagi kanyo nyaka jaluo.
Asante sana.
Weche adek.
Maneno matatu.
Ka Nyasaye oneno jo-Israel masandore, ochune mondo owuog owe bedo alot.
Mungu akiwaona Waisraeli ambao wanateseka, ikamlazimu atoke kule juu,
Ochune mondo owuogi owe bedo Nyasaye.
atoke awache kuwa Mungu.
To ndiko wacho niya, aseneno chandruok mar joga.
Maandiko yanasema, nimeona shida ya watu wangu.
Mondo Nyasaye ne chandruok mar jo-Israel,
Ili Mungu aone shida ya Waisraeli,
chuno Nyasaye mondo owuog e kombe mar duong'
inamlazimu atoke katika kiti chake
mondo none chandruok mar jo-Israel.
ili aone shida ya Israeli.
Nochuno Nyasaye mondo okikre ji.
Inamlazimu Mungu ajichanganye na watu, na akawa kati ya watu ambao wamehudhuria.
Nobedo part of the congregation. Nowuok e kombe mar duong'.
Alitoka katika kiti chake cha enzi.
Awuoyo gi jotelo.
Naongea juu ya viongozi.
Nyaka nochunwa mondo wakop Nyasaye.
Itatulazimu tumuige Mungu ili tutoke katika vitu vyetu vya ukuu na tuone shida za wengi.
Mondo wawuog e kombewa mag dongo. Mondo wane chandruok mag ji. Onge ng'ama nyalo neno chandruok jo-Kristo
Hamna wa kuona shida za Wakristo kama bado tuko katika viti vikuu.
ka wabedo e kombe mag dongo. Nyaka wanawe loch magwa.
Lazima tuache falme zetu, tuache kuwa miungu,
Nyaka wanawe bedo nyiseche. Nyaka wanawe ting'o mwanduwa malo.
tuache kuinua mali yetu
Mondo wamingle kata wakikre gi ji.
ili tujichanganye na watu.
Nyaka karang'o ma wanasik wabedo gi malo?
Hadi lini tutakuwa juu pale?
Biblia owacho niya, aseneno mondo ng'ato ne nyaka obi machiegni.
Biblia inasema nimeona. Ili mtu aone lazima aje karibu.
Namba 2, asewinjo mondo ng'ato winji to make a step of coming closer
Namba ya pili, nimesikia. Ili mtu asikie, ili apige hatua, amekuwa ya kuja karibu ili asikie shida ambayo watu wanapitia.
mondo winji chandruok ma ji kalo. Owacho bende, I have experienced,
Anasema pia asewinjo,
asewinjo kod ita,
nimesikia kwa masikio pamoja na kwa roho shida ya Israeli.
bende awinjo gi chunya chandruok mar jo-Israel, omiyo abiro mondo akonygi.
Kwa hivyo nimekuja ili niwasaidie.
Nyasaye owuon obedo jater ote
Mungu amekuwa mtu wa kufikisha ujumbe kutoka juu mbinguni ili awatumike, atumike kwa watu.
mawuok gi polo malo mondo oti ne ji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
He came to serve.
Nobiro mondo oti.
Nokobiro mondo otine.
Hakukuja ili atumikiwe, kuja ili aunganishwe na watu.
Biro ne mondo okikre gi ji. Ne en ranyisi kuom gino mane Yesu ne timo.
Ni ishara kwa Yesu alifanya.
Nowuok e loch mar polo mondo oti ne joka dhano mane kech kayo, mane nigi jochiende, mane nigi tuoche.
Alitoka katika enzi ya mbingu akatumike kwa watu. Wale ambao walikuwa wanashinda njaa, walikuwa wanapigwa na mapepo, walikuwa na magonjwa.
To jogi te nobiro for their assistance.
Hawa wote alikuja kuwatumikia
So mondo watel kaka Kristo notelo, ang' nyaka nochunwa mondo waket titles watenge.
ili tuongoze jinsi Kristo aliongoza. Italazimu tutoe
Hallelujah. Titles wago te weka kando mondo wati ne ji.
taji zetu zote unaweka kando ili tutumike kwa watu.
Ang' nochunwa mondo e positions wa kata mar bedo jonabi.
Itatuliza lazimu kwamba vyeo vyote hata vinabii,
Piny ool kod injili miyalo.
ulimwengu umechoshwa na Injili, inataka kuona Yesu.
Piny gombo neno injili. Haleluya.
Amina.
Anuoyo.
Narudia,
Piny ool kod injili miyalo.
ulimwengu imechoshwa na Injili ambayo unahubiri, lakini nataka kuona Injili.
To piny gombo neno injili. Francis of Assisi wacho ni e buge moro.
Francis wa Assisi anasema
Owacho ni if you cannot preach everywhere you go,
ndika okinyal yalo kamoro amora midhiye,
then there is no need to go anywhere to preach.
onge gimomiyo iwuotho mondo iyal.
Amen. Thank you, sir.
Amina.
Loke kaka dware. If you cannot preach everywhere you go,
Ka ok inyal yalo kamoro amora midhiye, kama huwezi kuhubiri kwa matendo,
ka ok wanyal yalo kuom tiyo ne ji gi ngimawa, to wawe masses mondo odhiyo ka ok wagonegi koko.
tuwaache wengine waende
Wawe ji mondo odhiyo ka ok waketho itgi gi koko.
pasipo kuharibia nafasi,
Nikech Yesu ok aneno kama ochung'ie.
kwa sababu sijaona mahali Yesu amesimama.
Gima notimo kikore i ji.
Kile ambacho anafanya, anaungana pamoja na watu wale ambao wananuka, alikuwa pamoja nao.
Jok maduong' ne en kodgi. Jok maricho ne nyithinde.
Wale waovu alikuwa watoto wake.
Jok gi jochiende
Wale ambao
Walikuwa na mapepo, anakwenda kwao kuwasaidia.
Nodhi irgi mondo okonygi. Nyaka kawuono kaka jok matelo kaka Kristo motelo.
Hata leo wenye kuongoza kama Kristo, je, tuko juu pale ama tumejishusha?
Bin pod wan malo kucha. Koso waduogo piny mondo watine ji? Duogo piny nigi nengo.
Kujishusha ina thamani.
We awachni, duogo piny nigi nengo nang'o?
Hebu niseme, kujishusha ina thamani kwa nini?
Duogo piny nigi nengo nikech owacho ni en kende ma koting'e
Kwa sababu anasema yeye akiinuliwa atatuvuta kwake.
to noywawa ire. Be ing'eyo ni e piny ma kawuono nitiere ji matho e betewa.
Je, unajua siku ya leo kuna wengine wanakufa kando yetu, wengi wanashindwa njaa kando yetu, sio pekee.
Ji mang'eny kech nego kuondewa. Ok mano kende. Ing'eyo ni kata mana e wach chuny, ji mang'eny teko mag mudho mako.
Je, unajua hata katika kiroho wengi wameshikwa na nguvu za kiroho, giza.
To be wanyalo lor mondo wadhi e teko mag mudho mondo walemnegi giwuogie?
Je, tunaweza kushuka kuwafikia?
Haleluya.
Amina.
Awuoyo kuom gospel in action.
Nasema kwamba injili moketie teach,
Ok gospel miwacho.
sio injili ya kusemwa tu.
Theology wasesomo moromo.
Tumesoma theolojia imetosha, tumehubiri theolojia imetosha.
Theology waseyalo moromo. Elders, Christians, all of us.
Jokristo, jokwede, waduto,
Koro ok en saa mar chung' e altar.
sio wakati wa kusimama katika madhabahu, ni saa ya kutoka kwenda nje,
To en saa mar wuok oko mondo wakon ji ni nitiere ng'ato ni Yesu manodok piny mokwongo.
kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Yesu ambaye alijishusha.
En saa ma nyaka wadar ka
Ni wakati lazima tutoke hapa twende katika vijiji.
to wadhi e mier. We apenj ane kaka e kor gweng'.
Hebu niulize,
Mond liete donge wadak godo.
wajane tumeishi nao, tunawakuta saa ngapi?
Waromo negi sa adi? Higa kawuono nyalo rumo jokwede wetena.
Pengine itaisha leo,
Higa nyalo rumo kawuono jokwede wetena.
mwaka waweze kuisha
Mok wawinjo ni otim tij kony ka ng'ato.
pasipo kusema kwamba tumesaidia mtu fulani.
Koro gini wanyagorega gi krusede madongo mitimo ndalo jumbe 3.
Tunafanya crusade nyingine wiki 3,
Kwatimo luong to wayudo ji moko 10.
tukitoa mwito ni watu 10.
To king'iyo jomibatiso to gin joma obedo recycle.
Watu kubatizwa ni wale ambao walikuwa Wakristo kitambo,
Yago winjo gima awachono. Kiyudo joma obatiso to joma obedo recycle.
wale ambao wamejitolea tu, lakini walikuwa Wakristo.
Magolo ji kucha makel ir Nyasaye
Lakini ya kutoa watu pale na kuleta kwa Mungu ni kuwatumikia hawa.
en tiyo ne jogo. Hallelujah.
Amina.
Go serve them. Dhi mondo itinegi.
Nenda ukawatumikie.
You will not even need to hire machines.
Hata kuleta hivi vipasa sauti hautaleta, watakuja tu kwa kukimbia.
They will come while running to God's church. Kiwinja to fwana kama engineer.
Ukinisikia nione mikono.
Kaw chiembi ma in godo no matin.
Chukua chakula chako kidogo hicho, nenda ukawagawie.
Pog ng'ama sandore e bathino. Kiny ne ibiro neno kobiro e kanisa.
Kesho yatakuja tu.
Natelo e kanisa moro e town ma gweng'wa.
Niliongoza katika kanisa fulani,
To Jokristo na moko nobedo gi rieko moro.
Wakristo wengine walikuwa na wazo,
Pile ka pile ne ginyalo loso chiemo Sabato.
kila mara wanapika,
To nyithindo makalo e town modenyo machokora ne ginyalo miyo chiemo.
na watoto ambao wanashindwa njaa kule vijijini wanawalisha,
Ne ginyalo miyogi ka giduokore piny.
wanajilisha wakijinyenyekea.
To chokoragi kare ne somo kit Jokristo wagi.
Lakini hao machokora kumbe walikuwa wanaona tabia ya Kristo,
Nikech gineno ka Jokristo wagi kawo chiemo to miyogi mondo gicham.
wanaona Wakristo wetu wanachukua chakula wanawalisha.
Koro pile ka pile ne ginyalo biro ka giwinjo ka jo-SDA lemo.
Kila mara wanaweza kuja wanakisikia Wakristo wanakuwa
Kawuono adwa wacho
na maombi.
ni mane chalo chokora
Yule ambaye alikuwa kama chokora alijitoa kwa Yesu
nogo okang' kabiro ir Yesu nikech chiemo achiema mane imiyogi.
kwa sababu ya chakula tu, walitumikiwa,
Notinegi, ninyalo migi bende lewni
hata nguo walipatiana katika vidude vya kusaidia.
e agulni mag kony. Kawuono gintiere e kanisa.
Leo wamo kanisani.
Awacho kawuono ng'at Nyasaye.
Nasema mtumishi,
Ok en a matter of teaching the doctrine.
sio kwamba tunafundisha sheria za kanisa, sio kwamba tunafundisha Biblia, sio kwamba tunahubiri gospel ambayo Mungu anahubiri, kwamba akitoka akashuka akasikia
It's not a matter of Bible study. It's not a matter of preaching the gospel. Gospel ma Nyasaye noyalo en ni nowuok to lor owinjo oneno chandruok gi.
akaona shida zao, baadaye Waisraeli wakatoka utumwani ili tuhamie Misri,
Bang'e Jo-Israel nowuok e piny mar Misri. Mondo mi nyithind Nyasaye odar e Misri mag chandruok. Nikech nyithind Nyasaye suffer.
kwa sababu wanateseka watu wa Mungu.
Watiyo ne Nyasaye magombo ni watine ji.
Tumetumika kwa Mungu ambaye anataka tufanye kazi.
Bende thuolo mwatiyo ne ji kawo osimbo mar duong' to ket kuom ng'ato ka ng'ato.
Wakati tumewafanyia wengine kazi, atatuchukua taji la ushindi ataweka.
We asom a statement.
Hebu nisome fungu.
Aneno Jehova Nyasaye ma jatich mar ji.
Nimeona Mungu ambaye anatumikia kwa watu wake
Gi gweth modeclare ni nomi nyithinde.
na mibaraka ambaye ameahidi watu wake.
E buk mar Luka no king'iye 10 wes 31.
Marko 10:31.
Owacho ni to ji mang'eny makoro telo nodog chien kendo joma koro odong' chien to notel. Haleluya.
Amina.
Ji mang'eny makoro telo
Wengi ambao wamekuwa mbele watabaki nyuma, na wale wa nyuma wataongoza.
nodong' chien to joma odong' chien notel. Formula mar telo ng'at Nyasaye koda in e lowo ka ng'e malong'o go okang' mar dhi ir Yesu Kristo nomi Nyasaye chieng' moro e dok ni pinyno nomi tel kamoro.
Formula ya uongozi, hata kama uko mchangani, jua kufanya hatua kwa Yesu itafanya Mungu siku moja kujinyenyekeza kwako, utaongoza kwingine.
Haleluya. Adwa nuoyo wachno.
Hebu niseme tena,
Tur dok e lowo.
kujinyenyekeza hadi chini, kujinyenyekeza hadi chini itafanya Mungu ambariki fulani.
Bolruok nomi Nyasaye gwedh ng'ato. Bing'eyo ji machalo Jakobo.
Je, unajua mtu kama Yakobo,
Nyasaye ka dwaro gwedho ng'ato,
Mungu kama anataka kumbariki fulani,
toyie mondo ng'ato otur owuog e level ma entiere.
anakubali mtu avunjike na kutoka hatua yake.
Nong'eyo Jakobo very well.
Alimjua Yakobo sana kwamba kwa nguvu zake Yakobo
Ni gi teko ma Jakobo nigo, kinyalo weye kod miriambo moko tur
akiwachiwa kudanganya kwake, akiwachwa ili ajinyenyekee, hawezi kubarikiwa.
mondo odog piny, to gweth ne onge kuome. Mae momiyo koyudo malaika cha,
Ndiposa alipokutana na malaika alimpiga vita usiku nzima.
to nogore godo otieno koni. To ndiko wacho niya, en Jakobo no nomako Nyasaye amen.
Baadaye maandiko yanasema Yakobo huyo akampiga Mungu vita,
Kaeto ng'atni kone ni koro weya piny dwaro ru.
na huyu mtu akamwambia kwamba kuna kucha, niache.
To ndiko wacho niya, ni ng'atni nokone, ani weya.
Na maandiko yanasema huyu mtu akamwambia, hebu niache.
To Jakobo bende wacho ni, winji, ok anaweyi nyaka igwedha.
Yakobo anasema, sikia, sitakuacha hadi unibariki.
We awach ni ng'at Nyasaye, mondo mi gwedhe, kigolo nyinge Jakobo kimiye Israel, nyaka ne kuong ture.
Hebu nikwambie mwana wa Mungu, ili abarikiwe kutoka jina lake, kutoka Yakobo kwenda Israeli, lazima avunjwe, na kuombea yule ambaye hajavunjika, na kuombea ndugu yangu ambaye hajavunjika.
Alemo ni Jakristo moro mapok otur. Alemo ni wadwa moro mapok otur. Kendo alemo ni joyalo wetena kod wan te jotelo.
Hata mahubiri ambao wamekuwa viongozi, kabla hatujavunjika na turudi chini, hakuna mibaraka ya kutufuata.
Kapok watur mondo wabi piny, gweth onge manoluwa e miechwa. Chieng' ma wanatur mwadog piny mondo wati ne ji, mondo luongwa kaka wasumbini.
Siku ambayo tutavunjika na kuenda chini ili tuwatumikie wengine, ili tuite wale masikini ya watu,
Amen. Mondo luongwa kaka wasumbini,
tuitwe masikini ya watu, tutakuwa watu.
wanabed ji. Jayalo moro ne goyo mbaka.
Mhubiri fulani alikuwa anatoa story.
To chieng'ni noyalo to nokong'eyo noyalo kuom mochungo.
Siku alihubiri lakini hakujua anaongea juu ya huyu mhubiri.
Nobiro e kanisa wa badala miluongo ni Kibaga SDA.
Alikuja kanisa letu Kibaga.
Pile ka pile kane gibiro e week of prayer,
Kila siku katika wiki ya maombi,
koro ma kanobiro to nanyalo timo gimoro.
nilikuwa nafanya jambo
Ka an e form 3 kama.
akiwa form 3.
Amondo e od welo gokinyi
Narauka kwenda kwa wageni wanapokaa saa 11 asubuhi.
kar sa 11. Takawo wuoche.
Anachukua viatu, anapiga rangi, kupiga rangi, anarudisha kisirisiri.
Tagoyo. Koro kasegoyo rangi, tadhi aduoko wuocheno ka wendo ok ong'eyo. Koro kasoyo ne kama oketeno, to wendo ne wuoro ne pile.
Akirudisha viatu kisirisiri, anashangaa mgeni, ni nani anachukua viatu yangu anarudisha kila safi?
En ng'ama maya wuoche to duogo kaler. Koro natimo gini to nok adwa identify
Sikuwa nataka wajue kwamba ni mimi nafanya.
ni an ema nagoyo. Koro akawo tagoyo taduoko.
Nachukua, napanguza, narudisha.
Akawo tagoyo taduoko.
Nachukua, napanguza, narudisha.
Koro chieng' moro ng'ani gogo ya
Siku moja anapiga kelele,
ni aneno ng'ato e kanisa moro.
nimeona mtu katika kanisa fulani, sijui ni malaika ananipigia rangi ama ni nani.
Ok ang'eyo ni ne en malaika magoyo wuochena koso ng'a. Haleluya.
Amina.
Kawuono en pastor
Leo ni pastor huyo na mimi ni kiongozi wake.
to an jatende. Haleluya.
Amina.
Just imagine seche ka
Wakati ule
ne an ja youth.
alikuwa kijana, lakini yeye alikuwa pastor.
To en already ne en pastor. To nang'eyo siri moro manodonjo e chunya.
Nilijua siri fulani rohoni.
Actually field marwa en achiel kuom pastors ma senior.
Ni mmoja wa pastor kule fili yangu.
Koro kama oyale nadhi akawo wuochene tagoyo.
Wakati anahubiri, nachukua viatu yake napiga rangi.
Kato choo mar kanisa badhi taluoko.
Choo ya kanisa naenda natengeneza.
Koro yalo koro chieng' moro akone ni jayalo gini kiyalo go to kik idhi go mabor ahinya.
Akihubiri nikasema usiongee sana.
Wuocheni ka ne in gweng'wa ng'ama ne goyo nok en malaika. An ema nabiro amayi.
Viatu vyako wakati ulikuwa kwetu ni mimi nilikuwa malaika.
Haleluya.
Amina.
Koro koni kare momiyo kidwa bedo maduong' bed abeda dhano moro amora.
Akaambia ndio maana ukitaka kuwa mkuu, hebu kuwa mtu tu.
Haleluya.
Amina.
Usijigambe.
Kikitingri, usije unatembea majini.
Kik iwuoth e wi pi. Jehova Nyasaye gombo motur.
Mungu anataka wakuvunjika.
Be inyalo tiyo ne ji ma ji doubt your credential.
Je, unaweza kutumika hadi watu wakulize?
Ti ne ji ng'at Nyasaye.
Watumikie watu.
Ma emomiyo Yesu wacho niya, kata mana joma tindo go, wegiuru gibi ira, nikech jok madhi donjo e pinyruodh polo ok gin ji moting'ore kaka jodongo.
Ndiposa Yesu anasema hata wadogo wale, hebu acheni waje kwangu, kwa sababu watakaoingia mbinguni sio wale wa kujiinua.
Hallelujah.
Amina.
The meaning of that en ni e duong'wa no ka wanadog mwabed nyithindo.
Yaani katika ukuu hiyo tukijinyenyekea kama watoto.
Jakuwinja maler.
Je, mnanielewa?
E duong'wa no ka wanabed nyithindo.
Katika ukuu hiyo tukijinyenyekea na kuwa kwa watoto.
We akonu gimoro kuom jowendwa mwawerogi.
Hebu nikwambie jambo fulani katika waimbaji.
King'iyo jaduong' Paxton gini tinyalo we ni gin ji ajia. Koso?
Ukiangalia watu kama Baston, utadhani ni watu tu.
Tini magi Jokristo. Haleluya. King'iyogi to gin ji ang'o?
Ukiwaangalia ni watu tu.
To gogi gi toch kama giaye tibiro yudo ka gin ji.
Wamulike wanakotoka.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Awuoyo kuom tur.
Naongea kwa kuvunjika ili ufanye kile wasichotarajia.
Mondo itim gima ji ok expect. Be ing'e ni piny ka ng'ato nyalo mana wuotho e wi pi kapok omiye credential ma jowetegi.
Mtu anaweza tu kutembea majini pasipo kupatiwa nafasi.
Awuoyo kodwa niya,
Na sema hivi,
Nyasaye ochiwo nyaka qualification
Mungu amepatiana qualification kwa watu ambao wataingia mbinguni.
mar ji madonjo e polo. Gin ji motiyo ne ji.
Ni watu ambao wametumika kwa wengine.
Kisome Biblos mondo atieki.
Biblia tusome ili tumalize.
Wach mogik magombo nati godo.
La mwisho
Ndiko wuoyo kuom e buk mar Mathayo.
katika kitabu cha Mathayo,
Agombo natiek gi this chapter. Mathayo, ng'ato konya somo.
tusome katika Mathayo, mtu anisaidie, 19,
19. Mathayo 25, wes 35 mondo otiek somo.
23, 25.
Mbaka moro penjore ka jok moko goyo mbaka gi Yesu.
Wengine wakasikia Yesu na kuanza story.
Mbaka ni gore kama.
Wanasema story hivi.
Bang' mano Yesu nowachonegi niya,
Baada utasoma.
ka Wuod Dhano obiro e duong'ne maler kaachiel gi malaika duto, to nobedi e kom lochne man gi duong'.